Episode nyingine tena. Tumesema kwamba wiki hii imekuwa ya mapovu, timbwili na nini. Mi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hapa ni Recap. Niko na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Rayvanny aka Raymond
Okay, Chui.
aka Chui.
Vanny Boy.
Okay, Pilo nini anamuita Pilolilo? Anamuita nini?
Amemuita majina mengi, kamuita Red Bull,
Pipilo.
Pipilo.
Unajua Pipilo ni Pipilo?
kamuita Ngochiro.
Ni nini Pipilo?
Pipilo ni wale akina huko wale, mmoja wapo katika wale ndo Pipilo.
I say.
Wale akina huko wale.
Mimi unajua, niko surprised sana na the level ya uchambaji alionayo Paula. Kapole sana kale kaka kanaongea.
Mnakumbuka niliwaambia hapa ile siku. Niliwaambiaje, nilisemaje? Kwa kile ambacho amekiandika Paula, ile anawachamba mama zake, sijui kwamba mnanisema niacheni na maisha yangu. Nikasema kabisa.
Ulianza kugundua hapo.
Niligundua pale na nikamwambia hapa, nikasemaje? Huyu inawezekana mlikuwa mnamuona mpole, ila atakuwa ni mtu ambaye anachamba vibaya sana.
I see.
Haijapita muda mrefu kimetokea jana.
Sema yule ni fundi wa kuchamba kwenye kuandika.
Yeah, yule ni keyboard gangster.
Keyboard gangster.
Yule hapa hawezi, anaonekana kabisa hapa sio muongeaji.
Yeah.
Yule hapa kwenye kuandika.
Yaani yule ni kama unaona Faiza, eh? Faiza akiwa anaongea hivi anatia huruma, mpole sana.
Yeah, pole.
Lakini Faiza kwenye kuandika au hata Mange ukiwa unaongea hivi, ushaona kuna ile maandamano alivyokuwa anaongea.
Mange pia. Yeah, sio muongeaji.
Yaani sio mtu wa kuongea hivi face to face, but she's a keyboard gangster warrior.
Yeah. Gangster. Hatari.
Anakumaliza kabisa. Kwa hiyo nadhani Paula vile vile amethibitisha hili kwa sababu kwanza ile comeback baada ya kupewa shutuma nzito sana na Rayvanny kwamba nimegundua kwamba unatembea na kaka nilikuwa namheshimu sana kwenye industry.
Yeah.
Pale alimtibua pale.
Mimi pale so wakati ni wanafanya hiyo nilikuwa na Baby Sky alikuwa anazifuatilia kwa sababu alikuwa na post ndani ya dakika moja ameshafuta. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana kuzi screenshot mapema.
Yeah.
Yaani anapost, anaandika dakika mbili shafutwa. Sasa wakati anaandika hiyo, Rayvanny mwanzoni unajua aliandika, alijibu kwa upole. Yaani hakutaka kama vile unajua nilikupenda.
Yeah. Una furaha sijui kwenye mahusiano yako.
Alipokuja kumpiga na kile kitu kizito kwamba ndio hivyo nimegundua ulikuwa unatembea na kaka na mheshimu kwenye industry. Nikamwambia Baby Sky hapa hii Paula kapigwa KO hii. Sijui anarudi vipi ile
Ambakati ile. Ile ambakati ile. Katafunua naitwa hiyo.
au sio? Lakini damn, kalivyorudi I said, nikasema hakuna kitu ambacho Paulo utamwambia hapo eti ashindwe kama umemwaibisha au ni nini.
Comeback sio mchezo.
Ile comeback ilikuwa ni noma na yale majina aliyokuwa anamuita.
Yeah. Unajua kitu ambacho nimeshangaa kikubwa kimoja. Rayvanny sidhani kama alitegemea hii kitu itafika huko. La kwanza. Na ndio maana kama unavyosema mwanzoni majibu yake yalikuwa ni kama, of course, kama jokes kidogo, lakini kuna kaheshima na kaacha kidogo.
Yeah.
Baadaye alivyokuja kugundua kwamba huyu kangoa koki, hajafungulia tu maji, kaamua kuchomoa koki yenyewe kabisa, maji yamwagike tu. Ndo kaja na zile shutuma nzito za kwamba ametembea na kakake ambaye alikuwa anamheshimu sana kwenye muziki, which rumors zinasema ni Diamond, au sio?
Yeah.
Hilo likawa ni gumu sana kulimeza Paula. Lakini tunasema hapa kwamba namna ambavyo amerejea akaja na vitu vingine ambavyo vimemdhalilisha zaidi Rayvanny. Na sasa hivi ukienda hapa unamwona Rayvanny alikuwa amefanya vitu vya kijinga mwenzie, walao hata kama alitembea na kama ni kweli alitoka na Platinum, hakuna mtu atamsema kwa sababu katoka na Platinum. Kwa nini? Kwa sababu tu ya status na vitu vingine, levels na vitu vingine. Like watu wanaamini hivyo, especially watu wa kike kwa age yake na as long as anataka umaarufu na vitu vingine na nini, hawezi akapindua kwa Simba. Watu inawezekana wana hiyo imani au vipi? Tofauti na Rayvanny ambaye leo anapewa shutuma za kwamba amekwenda kutembea na mfanyakazi wa dukani, tena kwa kumuomba amlipe. Unaelewa?
Yani manake yani unashuka level.
Level, yani umeshindwa, huna convincing power hata ya kumudu muuza duka, ikabidi tena utoe hela. Sijui unanielewa hiyo kwamba umaarufu wako wote umeshindwa kumpagawisha muuza duka kwamba okay, akafunika kwamba mwanaharamu apite, okay, you love me, okay, let's do this.
Na sasa kaimba Rayvanny kwamba wanaume ile ngoma yao ukiwa na pesa mpe mwanamke yeye afurahi. Umeona? Yaani wanaume hawaongei bwana.
Au sio?
Wanatoa hela. Sasa huwezi kujua muuza duka yukoje Chris. Wewe usijue ikoje.
Anyway, vote vile atakavyokuwa.
Inawezekana ni kisu.
Inawezekana sio mchezo.
PC.
Inawezekana sio mchezo. Unajua Mbea Boy sio mjinga unajua. Yaani sio mjinga atoe laki yake laki kirahisi rahisi hivyo. Hamwezi kujua huyu muuza duka yukoje mzee wangu.
Kweli. Kuna mmoja amewekwa yule, kumbe sio yeye.
Pia sio mchezo ule pia. Kisu kile.
Amekanusha kwamba
Lakini pia sio yule.
Lakini kitu ambacho mimi nakiona, Rayvanny na PAULA bado wanapendana. Ndio kitu ambacho mimi binafsi nakiamini.
naona kama PAULA ana hasira sana na Rayvanny.
Na Rayvanny, mnakumbuka nilisema hapa nikasema kwamba hata mahusiano ya PAULA na Marioo, ukiangalia PAULA ni kama anatumia nguvu kubwa sana kuyapromote ya mahusiano kuliko ilivyokuwa kwa Marioo. Marioo naye amejikuta ameingia kwenye mfumo kutokana na kwamba utakaje kimya kama baby ananiposti posti, ameweka mpaka sasa hivi kwenye profile pale picha ya Marioo.
Jana zibadilishwe kama 8 kwa wakati mmoja. Na kwa hii inatolewa, na kwa hii inatolewa.
Umeona sasa? Umeona? Nikasema kabisa tulifanya, kuna siku tulikuwa tunaongea hapa nikamwambia anachokifanya PAULA ni kama kumuumiza Rayvanny, kwa sababu angalia tu mahusiano yake na Marioo yametangazwa immediately baada ya Rayvanny kurudi kwa FAHYMA.
Yeah.
Na kwa maelezo yake jana ni kwamba Rayvanny alikuwa anawachanganya wote wawili kwa wakati mmoja, au sio?
Kwa najiiba.
Sasa ilivyotokea kwamba ameamua kurudisha kule mpira kwa kipa, karudi mazima na kuamua kuonyesha, ni maumivu kwa PAULA. Kama aliweza kukubali kushare now, I mean, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alikuwa anampenda Rayvanny kwa hali yoyote ile, kwa sababu ni ngumu kiukweli mwanamke leo akubali kushare mwanamke na mwanamke. I mean, unajua kabisa mimi ni mwizi hapa.
Wanakubali ndugu yangu.
Ndio maana nasemaje, ukiona amekubali hivyo basi anakupenda. Ushanifahamu?
Labda kuna kitu nakitaka.
Sio kitu tu. Inawezekana anakupenda kweli. Inawezekana hata siwe ni fedha kama unavyofikiria.
Of course, yeah, sure.
Anakupenda ila hana choice kwa sababu yule bibi mama huwezi kumwacha.
Lakini sio unasema jamaa alikimbia nini?
Kama alikubali hivyo,
Matumizi.
Baba Levo nadhani ndo ameleta hizo story. So huwezi kuamini vitu vyote ambavyo wanaviongea majamaa.
Yeah.
Unanielewa?
Kuna ushahidi mwingi sana.
Ndio maana nasema kwamba ndio maana nasema kwamba pale pale tutarudi kwamba I believe hawa wanapendana, na especially inawezekana PAULA anampenda sana Rayvanny. Na ndio maana yametokea haya yanayotokea. Uhusiano wake na Marioo mimi ni uhusiano ambao nilikuwa naupa maswali mengi sana. Like ilikuwa haionekani kama iko real namna ambavyo ilianza. Imeanza kama masiara mpaka nikajua maybe kuna wimbo ama either project inakuja, lakini ikaja baadaye ikaonekana kuwa serious.
Yeah. Lakini sasa hivi it's serious.
Na kinachotia mashaka ndio hicho nasema, namna ambavyo yameanza. Haiwezekani tu immediately mtu kapost ex wako amerudi kwa mwanamke wake na wewe muda huo unatangaza huko na Marioo, kwa sababu tetesi za yeye na Rayvanny kuachana zilikuwepo hata kabla ya Rayvanny kumrudia PAULA. Lakini alikaa kimya hapa katikati. Kwa nini alikaa kimya? Aliacha room ya jamaa, pengine siku moja atarudisha moyo nyuma, basi milango iko wazi. Sasa alivyoona jamaa ameingia mazima, okay, nafunga mlango na mimi nahamia kwa upande mwingine. Nani anaingia hapa? Marioo huyo hapa. Kaanza na Marioo. Sasa angalia matusi ya jana ama zile kejeli ambazo alikuwa anafanya na jana. Unaona kabisa kuna mmoja anafanya kama masihara cause hajali tena Rayvanny.
Yeah.
Mwingine anafanya kuna masiara na hasira zote na maumivu PAULA.
Kwa hasira yote.
Kwa hiyo utagundua hapo ni nani ambaye anaumia sana kuachana na mwenzake.
Chris anataka FAHYMA alie huyu anaposema kwamba wanapendana na Rayvanny na PAULA.
PAULA anampenda sana Rayvanny.
Hiyo kauli itamfanya
PAULA anampenda sana Rayvanny.
mdogo wangu aanze kulia.
That's my point.
Chris anakupa facts.
Mimi nakudadavulia hapo kutokana na situations zilivyotokea.
Ukweli ambao kweli FAHYMA akiusikia lazima utamuudhi, kwa sababu ubaya hata pia kile ambacho alikiexpose mwanzoni mwanzoni kwamba hii kitu bana ni tarehe 24 mwezi wa 3.
Kabisa.
Na sisi tukaangalia hii ndio muda alikuwa asharudi kwa baby mama huu hapa.
Yeah.
Na akaweka wazi kwamba wewe bana, wakati wewe uko na wewe na mimi uko huku. Baadaye nikaona kumbe huyu hamna lolote. Unani huyu hamna, anatuchezea tu. Kwa hiyo ulikuwa unategemea kwamba ukija niseme wala baba kuna neno alitumia.
Karibu baba.
Inavyoonekana simu moja ilipigwa tu usiku. Yaani simu moja tu. Mwamba akaenda Bagamoyo.
Kwenye ile show kwa sababu sources na ile show ya kwao, show yao Behind the Gram.
Kwamba yani kwamba inavyoonekana, unajua inawezekana kweli hao wanapendana kama wanavyosema. Kwa sababu kile ambacho amekiandika PAULA kama kina ukweli kabisa, kweli kabisa kilikuwa hivyo. Haiwezekani labda wewe kweli uko na mama watoto wako, afu unapigiwa simu moja tu, unachia gari yako mafuta mpaka Bagamoyo usiku kwenda nanilio
Anamwambia kwamba kwani wakati unaamua hivyo hukuwa ana akili timamu au wewe mwenzangu mwezi mchanga?
mwezi mchanga. Yaani kweli kwa kauli kama hiyo inaonekana kabisa yani Rayvanny pia kumpoteza yule mtoto mzuri anaona da noma sana, umeona.
Na mimi naamini.
Lakini amesema, ameweka wazi kwamba sababu kubwa, yani the biggest turn off ya Rayvanny kwa PAULA, na akawa anamwambia labda kama ulikuwa hujui sasa ni kwa sababu niligundua uko na brother.
So inaonekana kama ingekuwa sio huyo kaka Kwamba angeendelea ile kimya kimya
Yeah.
Labda.
kuwa yuko kote kote. Sema Mbeya boy.
Yaani wameachana wakati ambapo hawako tayari kuachana.
Yeah.
Yeah. Na ninachokiona ni kwamba Paula, I mean Rayvanny hata akisema anamrudia PAULA kimya kimya, I believe PAULA atakubali.
Sasa hiyo ni hatari hiyo.
Yes.
PAULA sasa hivi yuko kwenye milki
Iko na nani hiyo?
Nakwambiaje?
Iko na Bad Nation.
ya banda.
Mimi siamini. I'm sorry Marioo.
Yupo na kina Chinuwana man.
Marioo nisamee, lakini mimi siamini kama PAULA yuko real kwa Marioo.
Unahisi
Siamini kama
yuko naye kumuumiza Rayvanny.
kumuumiza Rayvanny ndio kitu ambacho mimi nakiona. Yaani I don't believe kwamba PAULA anampenda Marioo kama ambavyo anataka kutuaminisha sisi huku. Unanifahamu? Naamini PAULA yupo kwa Marioo na anaonyesha kila njia kwamba ana furaha, alipo sasa hivi ni bora kuliko alikokuwa zamani, ili kumuumiza Rayvanny. Nadhani kwa kilichotokea jana ni uthibitisho tosha kiasi gani kwamba anaumia, kwa sababu angalia mwenzie aliandika vichache tu, yeye kaja kushusha mambo mengi sana.
Si PAULA kaandika kwa hasira sana.
Weka futa, weka futa, weka futa.
Yeah.
Mwanamke Chris.
Haijalishi. Sasa mwanamke pale ndo zinaongea hisia.
Mwanamke.
Angekuwa ni mwanamke ambaye hana mapenzi tena na Rayvanny ama hajali tena, angeweza kujibu mara moja afu ikapita.
Asikuharibiana tu kwamba mimi mbwe nakuharibia tu watu wajue, umeona uchafu wako nini.
Kwani mara ngapi FAHYMA wanapostiana vijembe na FAHYMA? Kwa sababu issue ilianzia kwa FAHYMA kujibu kutokana na kile ambacho kimeonekana kwenye show ya Behind the Gram, show yao ile
Yeah.
Kwa nini mumewe kawekwa?
reality TV show. Kwa nini mumewe kawekwa mle? Unanipata vizuri. Sasa kama kile tu kiliweza kutrigger yote haya, tafsiri yake ni nini? Yule anaumia kwamba okay sawa, hata kama ni baby daddy wako na mimi nilikuwa nampenda, alikuwepo kwangu, lakini sasa hivi, maana zamani ilikuwa ni 50-50. Anakuwa kwako kwa maelezo yake tu ndio tunakuja kufahamu sasa hivi kwamba jamaa alikuwa anacheza kote kote.
Yeah.
So sasa hivi amerudi kwako mazima.
Na ubaya ni kwamba alichokisema PAULA, Rayvanny hajakanusha.
Hajakanusha. Umeona kwamba ni kweli.
Itakuwa ni kweli.
Sasa hivi yupo kule, ni maumivu kwa PAULA, unaona. Kwa hiyo mimi siamini kabisa kwamba haya mahusiano anayosema sasa hivi ana furaha, na ukiona hata mama yake nadhani ameshamjulia sana vizuri mwanae. Angalia namna ambavyo anam back up kwenye haya mahusiano ya na Marioo. Hicho kitu akukifanya kwenye mahusiano yake na Rayvanny kwa kiasi kikubwa hicho. Kama unakumbuka vizuri, walikuwa wana, I mean, Kajala ulikuwa unamuona of course kwenye mambo ya Rayvanny atashiriki na nini, lakini sio kwa ukubwa kama ambavyo anafanya kwa Marioo. So naamini kuna kipindi mtoto wake amekipitia hapa katikati baada ya kumpoteza Rayvanny.
Yeah.
Na njia pekee ya kupona amegundua ni Marioo. Mama yake naye anamsupport, maana mkwe na nini, wimbo mkali, vitu kama hivyo. Mkwe wanaalikana kwenye show ya Marioo, amekwenda sijui anazindua ile show yao Behind the Gram, Marioo pia alikwenda na nini. Like kuchochea hiyo kitu kumfanya mtoto wake awe comfortable. Na naweza kusema hivyo kwa sababu pia nimeangalia vipande vifupi vya ile show yao Behind the Gram, namna ambavyo Kajala ameonyesha yuko weak kwa mwanae.
Ah.
Yaani ni mama ambaye hana sauti kwa mtoto wake.
Anapelekesha kweli kweli.
Ndio kitu ambacho nimenotice.
Oh.
Kama mtoto akitaka hivi, mwache afanye.
Hamwambie kitu. Ah, okay.
Ukinikataza ndo mnasikia alikusha kwa jaribu kujiua, akanywa sumu.
Yeah.
Sasa huwezi kukubali kumpoteza mtoto.
Kwa hiyo
Cha unachokifanya mwisho wa siku ni kumsupport kwenye kile ambacho anakipenda.
Yeah, as long as I were happy.
Yeah.
kwa upande wa mdogo wangu FAHYMA, mimi nafikiri FAHYMA alikuwa ajui mengi haya kwa sababu vile alivyomwattack PAULA, kwa nini pengine mumewe kaonekana katika ile show. Nadhani alikuwa ajui nini ambacho kimetokea, kwamba mchizi alipigiwa simu, umeona, akaenda mpaka Bagamoyo. So naamini kwa FAHYMA yeye kwa asilimia kubwa ameumia sana, japo unaona wana komentiana si nakupenda makopa, lakini anapokea tu ngumu kumeza.
Yeah.
Ila kwa upande mwingine kama kweli huyu nilikuwa niko naye, lakini alitoka tena kwenda kule, yuko na mimi usiku kwenda kushoot, umeona anakuja huko, hiyo wakati yupo na mimi bado tena yuko na PAULA. So kwa upande wa FAHYMA ni maumivu, sema tu basi atafanyaje, tayari ameshaonyesha kwa jamii kwamba wanapendana, umeona mapenzi moto moto, inabidi alipokee tu kama lilivyo. Lakini naamini kwa upande wa FAHYMA ni maumivu makubwa sana, ndio
Unafikiri FAHYMA anaweza kumwacha Rayvanny?
hawezi, umeona.
Yeah.
Ndio maana nakwambia
Kwa nini unadhani hawezi kumwacha?
Hawezi, kwa sababu amesha prove hilo kwamba anampenda sana Rayvanny na haoni sehemu nyingine sahihi ambayo anaweza akapata anachokipata zaidi ya Rayvanny, au sio?
Yeah.
Kama angekuwa ni mtu ambaye ana jeuri ya kumwacha Rayvanny, kipindi Rayvanny ametoka kwenda kwa PAULA, FAHYMA angekuwa na mahusiano na mwanaume mwingine na angekuwa comfortable kabisa kuionyesha.
Aliacha space pale wazi.
Aliacha room ya kwamba okay, hangaika huko, siku ukijisikia unataka kurudi, the door is open, au sio?
Yeah. Nipo. Yeah.
Na ndo kweli kimetokea hivyo. Baada ya Rayvanny kutangatanga kwa muda mrefu, amerudi easy tu kwa FAHYMA. Na mimi story nilikuwa nafahamu, nilikuwa nasikia hizo story of course, hata kama sio rasmi ni rumors kwamba jamaa bado Yuko hata kipindi wakati yuko na PAULA, I mean FAHYMA alikuwa bado yuko na Rayvanny.
Yeah.
Kwa hiyo kama alikubali,
Hizo rumors zilikuwa zinasemwa sana.
Yaani Ray pia apindui kwa FAHYMA.
yes, kwa
Wanawezana.
Yaani wanawezana, yani yeye.
sababu moja ya mtoto inawezekana.
Sio tu mtoto, yani jamaa unaambiwa kuna wakati hata kazi pia asifanye kazi yani kwa sababu ya FAHYMA.
Sasa kama apindui aliwezaje kuhamisha majeshi kupeleka kwa PAULA na kuwa comfortable kumuonyesha PAULA?
Wanaume ndugu yangu, sisi kwa hivi sisi wanaume tulivyo natujua.
Sasa ndo nakwambiaje, kinachombakiza Rayvanny inawezekana, unajua kuna yale mapenzi ya kwamba unampenda mtu, yani unatamani tu mtu awe single single, lakini sio kama ndo unampenda huko 50, I mean 100% kwake, ila tu wish kwamba siku nikijisikia kumrudia narudi, lakini kuna vitu vingine ambavyo unavitafuta, unanielewa? Ndio kitu ambacho nakiona kwa Rayvanny, I mean kwa Rayvanny kwenda kwa FAHYMA.
Mimi niko kwa Rayvanny kwa PAULA kwamba ni ampendi sana, sema ndio kama hivyo, ni anataka awepo tu, akimhitaji amuite.
Inawezekana anampenda kwa maana
Yaani mimi niko against na wewe. Yaani Rayvanny anampenda sana FAHYMA. Lakini kwa PAULA yeye anamweka vile backup yake, yani iwepo tu, yani anatamani iwe hivyo kwamba akimtaka anaenda.
sasa
Lakini kwa FAHYMA mimi naona ndo ameingia mazima. Ila kwa huyu PAULA ila kwangu mimi, lakini kwa PAULA yeye
Ambao ndo mama la mama.
Mimi naamini vice versa.
tia mchuzi yani.
Unaamini kwamba
FAHYMA ni backup. Na ndio maana mwamba atarukaruka, msishangae, ipo siku anaweza kaja kumwacha FAHYMA akaja kuwa na mwanamke mwingine. Anajua tu pale ni nyumbani. Ndio maana ya backup kwamba nitafanya ujinga wangu mnavyovitamani, nitaruka navyo, nitakula good time, whatever nitafanya. Lakini mwisho wa siku sasa nimeridhika, okay, I'm coming back home now. Unaelewa? Sasa ukishaona umefika katika level ya kumtreat mwanamke hivyo, maana yake nini? Unampenda tu kumuona yuko pale kwa sababu unajua unamudu kwamba anytime I can, naweza nikaa pale nikawa naye, lakini sio kwamba eti umejitoa 100% kwamba this is my woman na nini nini. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Rayvanny. Hatutaki kusema sasa hivi sisi tukaharibu sana mahusiano yao, they are good now, tunafurahi kuona wako pamoja wanalea mtoto, lakini ndio kitu ambacho naweza kusema nakiona between hawa wawili FAHYMA na Rayvanny.
Tuangalie safari ya FAHYMA na Rayvanny walipotoka mpaka hapa alipofika. Alafu safari ya PAULA na Rayvanny tutapata majibu. Hawa kina FAHYMA na Rayvanny wametoka mbali sana. Kuna mengi mengi wameyapitia Chris.
Rayvanny amempata FAHYMA akiwa katika level gani?
Umeona? Sawa, ndio tunajua wale.
Akiwa bado wa chini sana.
Bado chini sana. Na kipindi kile FAHYMA kwa uzuri na urembo wa FAHYMA kwa level ya Rayvanny kipindi kile, FAHYMA alikuwa ni 5 star kwake. Si unanielewa? Yaani ilikuwa kama ni kama umeokota dodo kama Zari, kokota dodo kwenye mnazi.
Kama Zari pale.
Sasa alipofika katika point ya kuwa mkubwa, ana access ya kuwafikia watoto wa kike wengi, pale ndo mawazo yanabadilika. Sio unanielewa vizuri? Ndio maana unakuta akaweza atakuwa na hiyo confidence ya kusema okay, now I can have, I mean I can be with PAULA kwa sababu ya mimi ni Rayvanny.
So hiyo ni tamaa tu, sio kwamba eti upendo unapungua, ni ule ujana kwamba ashakuwa star na jina, lakini upendo inakuwa ndio unampenda bado mwanamke wako.
Ndo anasemaje?
Sema tu tunaendeshwa na zile tamaa za ujana, ashakuwa star, jina kubwa, nike na PAULA atakuja, navaa shanga kichwani.
Alituambia nani Mbaruk
Mbaruk.
Barukan.
Barukan kwamba mweza kuona mwanamke mzuri sana, ukimwona mwingine
Unatongoza.
Wanaume.
ndio hiyo.
Kwa tu ule ustar nini sasa hivi anaweka shanga kichwani, shanga kichwani kama anavaa vile vishanga nini kwenye nini kwenye rasta. Umeona? Kuchagua nini Mbeya boy, ustar mkubwa, global way, unajua jina kubwa na pesa. Unajua pesa pia inakufanya unabadilika. So ukiangalia na pesa, umeona? So wakija kina PAULA hawa nini ndo hao wanakuwa backup. Sasa Chris bana, wewe Chris, wewe uone picha kama Rayvanny amekufa kwa mtoto wa kitanga. Wewe uone kabisa kwamba ni so tu
Kwa huyu anamtetea FAHYMA kwa sababu Tanga. Umeona shida nyingine sasa hivi?
no.
Cha mkoa huyo.
Aleta utanga hapo.
Haina maana hiyo. No, haina maana hiyo, lakini kwamba no, ambacho
Hiyo ndio shida. Mwangalie anavyozunguka zunguka.
Hicho unachokisema wewe actually ndio inatakiwa iwe hivyo.
yeah, ndio hivyo basi tu.
Lakini haipo hivyo. Haipo hivyo. Sikia nikwambie, unasikia nikwambie? Rayvanny alikuwa anampenda PAULA na kumheshimu. Mwanamke unayemheshimu, hata kama unafanya ushenzi, hutakiwi kumuonyesha.
Na fiber.
Sawa? Ukifika stage ya kumuonyesha mwanamke wako ujinga wako unaofanya, maana yake unamdisrespect, haumheshimu.
Wasanii ndo walivyo crazy.
Sio wasanii, sio wasanii.
Wengi wako hivyo, waga wajali.
Ndio maana nasemaje? Achitoa usanii. Unanielewa? Hapo tunamchukua Raymond ambaye amezaa na huyu FAHYMA. Sawa? Achilia mbali masuala ya usanii. Usanii huo ndo angeweza kufanya mambo yake huko kimya kimya. Zingekuwa tu ni rumors kwamba inasemekanaga jamaa anatoka na PAULA. Lakini hakuna ile kwamba okay nimeondoka, I'm comfortable now na post sijui nafanyaje, like umeanza maisha mengine na umemsahau baby mama wako. Maana yake nini? Hauna mapenzi naye kwa kiwango hicho ambacho wewe unakizungumza sasa hivi. So nitarudi pale pale point yangu. Angekuwa kweli anamuheshimu na kumpenda FAHYMA, sawa?
PAULA angekuwa tu mchepuko, asingekuja kumtangaza kama main chick, kwa sababu kuna kipindi sasa PAULA akawa main chick, na kwa picha ya jana ni kwamba FAHYMA akageuka kuwa side chick, which kama mchepuko, maana yeye ndo anajiba, hataki kuonyesha kwamba yuko na RAYVANNY, akiposti kitu futa sijui na nini, unakumbuka yale mambo alikuwa anamwandikia.
Yeah.
Sasa mwanamke gani, I mean mwanaume gani unampenda mwanamke wako unaweza kumtreat vile?
Sema kwa RAYVANNY kwa engo fulani hivi kuna sehemu aliteleza, unajua eh? Ndio amepelekea pia FAHYMA kuaibishwa hivyo, unajua, kwa sababu unaona ambacho anakiandika PAULA, muulize mwanaume wako aliingiaje katika hiyo show.
Yeah.
Yeye muulize anaujua yeye kweli.
Ukweli anaujua huyo.
Kwa hiyo mwanamke pale, kumbe huyu naye huyu mimi naaibika hapa. Unajua FAHYMA alivaa mabomu.
Yeah.
Akaambiwa kwa nini mnamuweka mume wangu bila ridhaa yake? Kumbe ajui tena Mbeya boy Global Way.
Mbona mtu ana majibu tayari.
Umeona?
Watu wana majibu.
Majibu tayari, muulize yeye mwenyewe. Sasa na tarehe kabisa.
Na tarehe ikatajwa.
Kwa hiyo ai bwana naye mdhaifu yule ndugu yetu yule.
Licha tu hivyo, naamini pia pressure kubwa imetoka kwa wazazi wake. Kama unakumbuka, FAHYMA alishapelekwa mpaka Mbeya, ametambulishwa.
Yeah.
Na RAYVANNY amekuwa anaongea mara nyingi kwamba amekuwa anaongea mara nyingi kwamba familia yake ni familia ya dini sana.
It's serious now.
Mama yake sometimes kuna vitu akisikia na mind sana, unaona.
Okay.
Sasa leo hii kwa sisi familia ambazo tunazijua za Kiswahili hizi tena ya kidini, ukishapeleka mwanamke nyumbani, familia inamtia alama huyo ndo mwanamke wako. Yaani umemtambulisha kwamba huyo ndo mwanamke wako, basi hata kama hujamuoa wanaamini kwamba huyo ndo mwanamke wako. Na kama haitoshi, FAHYMA alibadili mpaka dini kutoka Uislamu akaenda Ukristo.
Mke wako sure.
So familia inazidi kumuongezea thamani. Huyu bidada kweli anampenda mtoto wetu. Kama akakubali kubadilisha mpaka dini kwenda kuwa Mkristo, nini tena unataka wewe kijana? Sasa imagine uko na familia namna hiyo. Leo hii familia inakuja kupata taarifa kwamba umehama uko na mwanamke mwingine. Alafu mbaya zaidi mwanamke huyu ambaye wao wanamchukulia kama ni mwanamke wako, umepata naye mpaka mtoto. Pressure utakayopewa nyumbani itakurudisha tu.
Ni kubwa sana.
Ushaelewa? Kwa sometimes inawezekana alijaribu kwenda sawa hata kama kweli ndo anampenda PAULA, lakini akizingatia fact kubwa mbili. Moja, mtoto. Haiwezi ikatokea wakavunja mahusiano tu hivyo kienyeji. Lazima hata kama itatokea na mwanamke mwingine, bado connection yake na FAHYMA ingeendelea kuwepo kupitia Jaydan. Lakini vipi kuhusu pressure ya nyumbani? Vanny Boy anachomokaje hapa? So sometimes naamini kama miongoni mwa vitu ambavyo labda vimempa pressure kubwa ya jamaa sasa hivi kuwa mimi ni kurudi kustick na kuonyesha kama tunavyokiona sasa hivi baada ya kutangatanga, inawezekana ikawa ndio hivyo. Mapenzi kidogo sio kwa ukubwa ule ambao mimi siuoni, lakini pia mtoto pamoja na familia.
Okay.
Kumbe yawezekana ukawa uko na mwanamke wako akawa anasema nakupenda, alafu kimoyomoyo anasema da, huyu jamaa mfupi kweli kweli kama Red Bull. Kibonge, nenda gym wewe.
Hiyo kweli imenishangaza kiukweli.
Sasa kumbe before ulikuwa huoni kama mfupi kibonge.
Maana da amemchambua vibaya ex wake.
Before ulikuwa huoni kama jamaa kweli kibonge mfupi.
Ndugu yetu Mario akae vizuri sana.
Maana nasema kama Mario kaambiwa ni Red Bull, RAYVANNY Red Bull, basi Mario akija akiachwa atakuwa ni Smart Gin.
Okay, kitu kingine ambacho kimejadiliwa sana ni kauli kwamba RAYVANNY alimkuta mtoto bikra pale, alafu kamuintroduce katika ule ulimwengu na kamuexpose mpaka leo anapambana kuilinda, kuisafisha brand yake, sababu kuanzia pale anasema alianza kuonekana malaya kuanzia.
Yeah.
Kwa hiyo anamlaumu RAYVANNY namna ambavyo uhusiano wao umemfanya leo hii watu wanamuona kama vile mieusho fulani.
Unajua kile chokiandika pale, watu wengi sana wamekipinga kwamba haiwezekani bwana wewe. Unajua watu wengi walikuwa wanamuona PAULA kama vile waruwaru kitambo, yani gwiji yule.
Tangu hata kabla ya RAYVANNY.
Lakini unajua hii ni public, unavyoandika watu wengi wanaona, na unamwandikia mtu ambaye unamwambia wewe ndio, unajua ile kwanza ni ile kusema wewe ndio umetoa
Yeah. Usichana.
usichana wangu, ni kumpa pia jamaa kwanza vyeo kwamba kumbe jamaa ndio ametoa usichana wake.
Yeah. Yeah.
Sasa kama amemchana vile, anakuwaje radhi kumpa vyeo RAYVANNY kwamba wewe ndio umeharibu usichana wangu? Sababu hapo ni kumpa vyeo, unajua.
Yeah, cheo. Alafu baadaye anamuua vile, au?
Sasa mimi naona kabisa kwangu mimi naichukulia inawezekana kweli hawezi kudanganya kitu kama hicho, kwa sababu RAYVANNY anajua ukweli. Umeona? Kwa sababu kusema wewe ndio umeniharibia usichana wangu, hapo inakuwa ni RAYVANNY 5 PAULA bila.
Kwa nini?
Kikawaida unajua sisi wanaume kikawaida ukionekana kwamba mimi ndo nimekuwa wa kwanza
Kuna status fulani.
kwamba PAULA zile mambo zote, lakini Mbeya boy dogo bonge ndo amehusika.
Ndio alikuwa wa kwanza.
Ndio Ndio amekuwa wa kwanza. So kwa namna fulani hivi Rayvanny anakuwa mshindi. Na katika ile battle ukiangalia pale PAULA alikuwa anapambana kutoka mshindi yeye. Yani awe yani amuumize Rayvanny, muona amseme vibaya apate ushindi. So hiyo kauli kwamba yeye ndio kusema Vanny Boy amekuwa ndio ametoa usichana wake, kikawaida huku mtaani ukija Vanny Boy ndio anakuwa mshindi katika lile. So PAULA anakuwaje tayari pengine kumpa nani 5 star Rayvanny katika hilo?
Kwa hiyo unahisi katika alikosea kusema hivyo.
Inawezekana kweli.
Yaani katika unajua unapokuwa unashindana na mtu kuna baadhi ya maneno hutakiwi kuyasema. Mmoja wapo alikuwa ni hayo.
Hilo hapo kampa ushindi Vanny Boy.
Hakutakiwa kusema.
Mimi nakwambia uongo ndugu yangu.
Nafikiri unajua ukishakuwa na hasira unakuwa vulnerable, right?
Yeah.
Unaweza, na kama kwa mtu kama PAULA bado hana experience ya kudili na hizi mambo. Kuna watu washazoea hizi sarakasi. Kutokuwa na experience ukijumlisha hasira alizokuwa nazo zinamfanya kusema chochote bila kujali kwamba, bila kuchuja.
Impact, yeah.
Yes.
Yeah.
Kwa kuna baadhi ya vitu ameviongea ambavyo hakupaswa kabisa kuongea.
Yeah.
Wewe unafikiri kwa nini Rayvanny hajajibu baadhi ya vitu?
Yeah, sure.
Anajua, ushaelewa?
Kama akashajichinja huyo.
Yeah.
Mwache mwenyewe ajimalize. Angekuwa ni mtu mwingine mjinga naye angekuja akajibu vingine. Hata vile sivyo vya masuala ya kutembea na wafanyakazi, angekuja hata kuvijibu na nini nini, akaja naye amepanic.
Yeah.
Lakini aliamua kukaa kimya, akakausha tu.
Kausha.
Bora ibaki hivyo hivyo, 50-50, ujue ni kweli ujue ni uongo.
Yeah.
Kausha hivyo hivyo. Sasa simlaumu kwa sababu ya ndo kwanza amepata umaarufu,
Ndio.
Mgeni anajifunza.
lakini pia ni mgeni kwenye haya mambo. Kuna baadhi ya vitu hakutakiwa kabisa kusema. Na I believe alikuwa anafanya labda sometimes atashauriwa na mtu, ni yeye mwenyewe tu anamzuka, ndio maana unakuta anaandika anafuta anaandika anafuta, kwamba hata kile tu kitendo cha kuandika na kufuta maana yake ni kwamba unaandika baadaye unajistukia, no, this is not right, futa.
Yeah. Yeah.
Naandika tena. Ndio maana zikawa kuna jumbe jumbe nyingi sana, ushaelewa. Kwa hiyo nafikiri inawezekana tu katika kujaribu kwenda na haya mambo ambayo bado ni mazito sana kwake. Ameingia kwenye ulimwengu ambao hana uzoefu nao, lakini pia imemfanya akawa vulnerable sana kwa kiasi cha kuwekaweka tu vitu ambavyo vingine vinamharibia ama vinamrudia yeye mwenyewe.
Nyinyi mara ya mwisho Vanny Boy mmemwona lini? Umeona lini?
Live. Mara ya mwisho muda.
Muda mrefu au?
No.
Nafikiri nimeona
So haya siku ile.
nisikuenda mimi nimeona Mbeya, nilivyoenda Mbeya kipindi kile ni mwezi huu?
Zamani sana hiyo. Ulimuona? Okay, so kile ambacho description anavyomuelezea jamaa kwamba short fat guy, kwamba sasa hivi jamaa amekuwa kibonge kweli.
Mwezi wa 4, mwezi wa 4.
So namwambiaga vua shati kwenye show. Kama yeye kweli yani
No, Rayvanny sio kwamba ni kibonge, lakini wale wanaume ambao hawana miili ya mazoezi, yani mwili wake hauko fit kwa maana hafanyi mazoezi.
Okay.
tepe tepe yani.
Kama mimi hapa, mimi sifanyi mazoezi.
Sasa wewe mwili wako.
Kama mimi pia, huyu si ndo anaenda gym huyu mtu pekee ndo anaenda gym hapo.
Yeah. Kwa hiyo
Wengine wote bado tunahitaji ku hit the gym.
Sasa tofauti na Rayvanny, yule Rayvanny unajua huyu ndio yeye ni mazoezini lakini mwili wake kidogo yani hajakaa, haipo strong. Huyu afanye mazoezi lakini ukimuona yani yule afisa jamaa kidogo yuko. Sasa Rayvanny amekaa yani amejiachia sana yani unajua zile na ipo strong ndio maana wanaambia hivyo yani.
Okay.
kwa nafikiri hata hiyo issue ya kwamba sijui kaiongezea tu, unaweza kusema Rayvanny ni bonge.
Okay, like ka exaggerate.
Yeah, so bonge hivyo.
Na kama ambavyo unajua mtu ambaye anakuchukia kwa muda ule hachagui cha kuambia eti hii nitamkosea heshima lolote litakalomwijia.
Cha kukwambia. Yeah.
Ndio maana umeona ameita majina mengi sana. Lakini kiukweli kilichotokea kimekuwa ni aibu, ni aibu zile mambo zilizozalishwa na nini. Okay, so ndio hivyo, the brother ambaye ametajwa mle watu wanamsema ni Mondi. Ushahidi haupo, lakini na yeye akamwambia kwamba leta ushahidi.
Sasa unajua hiyo kujitetea tu hiyo. Leta ushahidi.
Leta ushahidi, ulinipeleka wewe?
Wafikiri Vanny Boy ataongea uongo. Basi ndio tunajua unapoguswa sehemu kama ile alafu ukutegemea kama ataongea. Na naamini yeye aliamini nikikaa kimya hapa hii watahisi ni kweli watu. Kwa lazima nimwambie bwana sawa, leta ushahidi umenipeleka.
Leta ushahidi.
Kujitetea tu. Inawezekana ni kweli kuna brother alipita pale.
Sidhani kama Ray anaweza akaongea just from
Hawezi,
Shit mazito kama yote, yeah.
nowhere, au sio? So
yeah.
Unajua kitu tofauti pale ni unazungumza na mtu wa mwaka 90 na kitu na mtoto wa mwaka 2000.
2000,
alisema kwamba
PAULA ni
yeah.
2000 usicheze na sisi.
mdogo sana. Kwa hiyo yaani ukiwa mtu mzima ukiwa unabishana na mtoto, muda mwingine inabidi ukae
Yeah.
So
kimya tu kuepusha kuendelea kutiana aibu, kwa sababu Rayvanny najua ni mtu mzima sasa hivi, tofauti na PAULA ambaye tunajua bado ni mdogo. Kilichotokea jana ni kama Kwa Paula anaona kama is fun, ana enjoy, toa hasira zake, anaropoka na nini, lakini at some point nafikiri hata Rayvanny alikuwa anajisikia aibu.
It was really bad. Na hisi pia hata kwa FAHYMA naona anakuwa victim zaidi.
Yeah.
Ile kilichozungumzwa haikuwa fair kwake.
Kabisa.
So ilikuwa ni unfortunate kwake.
Kabisa ni maumivu. Maumivu, maumivu kweli kweli yani.
Yeah. Lakini uzuri ni kwamba it's peaceful kwao. Na hiyo Rayvanny alionyesha kwenye posti yake ya mwisho ya kufunga ukurasa wa kilichotokea. So I hope amani tele kwa sasa, na kila laheri kwa Paula na Omari.
Yeah. Na Mari, yeah.
Yeah.
Awe makini tu. Asije na yeye akaitwa Smart Jean.
Omari na Paula wanapendana kwa tunavyoona. Kwa hiyo shaka ondoeni.
Na muda. Tuwape muda tu, sio. Tuwape muda kwa sababu mara nyingi mwanzoni mwanzoni hivi zinakuwa rasharasha nyingi sana hizi. Mvua inakuwa inapiga piga sana. Tuwape muda tu.
So mimi namuonea huruma sana Marioo.
Kwa nini?
Nadhani dunia iliyoingia sio sahihi sana kwa career yake.
Pata mtoto mkali.
Ni mkali, lakini kwa namna ambavyo unaona mambo yanavyoendelea, it's not fair kwa Marioo kujiingiza kwenye hizi mambo.
Hapana, guys, hivi kuna vijana ambao tunawajua wamekuja kuwa na uhusiano na wanawake ambao yani like amefanya yote. Sidhani kama Paula amefanya yote kama ambao watu tunaona. Yani tunataka kumweka Paula katika lile kundi la wanawake walioshindikana.
Okay. Sio wale wameshindikana. Kwa nini?
Mimi bado yuko moto.
Mbona wa moto kabisa bado.
Marioo unajua anavyoonekana ni good boy, au sio? Kwa namna ambavyo anajionyesha huko na nini. Sijasema Paula ni bad girl, sijasema hivyo. Lakini Paula anaonekana kuna vitu vingi anatamani kuvishikashika, viguseguse mapema. Yaani anaonekana ni mtu wa hivyo. Yaani anawish kuna vitu fulani vitokee kwenye maisha yake, bado ana mambo fulani mengi. Haimaanishi ninavyosema hivi kwamba eti Marioo labda ndo ameshamaliza kila kitu, sasa ameamua kutulia. No, lakini sio yule mtu wa ku slow vitu down kama maisha yake na vitu vingine. Yaani ukiangalia lifestyle ya Paula kwa umri wake tayari ameshazungumza mambo mangapi hapa katikati. Hii haina ubaya wowote, binadamu tumetofautiana. Lakini naona Marioo unajua Marioo alikuwa sio mtu wa maskendo na amejitahidi sana kuyarukaruka. Hata sometimes ikitokea ameingizwa kwenye magomvi, si kupambanishwa na nani, atazikataa hizo. Na hapendi kabisa ku pick side. Mfano mzuri hata kipindi kile cha Babu Tale alivyomlipua bungeni pale, ingekuwa ni msanii mwingine, imagine ndo Harmonize angekuwa amezungumza vile bungeni. Babu Tale yani ingekuwa ni wiki mbaya sana kwa Babu Tale pengine.
Yeah.
So hata ukiangalia kinachotokea sasa hivi, iliyotokea kati ya Paula na Rayvanny, hata kama Marioo hajawa involved moja kwa moja kwa kuandika kitu, ila at some point na yeye pia hizi zinamhusu kutokana na kwamba anayezungumza ama anayezungumzia hapa ni mwanamke wake pia.
Yeah.
Sasa Marioo ambaye tunafahamu muziki wake ulikuwa clean, unaenda tu bila shida yoyote ya kuwa na drama wala scandal hapa katikati. Sasa hivi kuingia katika hii dunia ambayo ndio hivyo, kuna couple scandals na vitu vingine vingi sana ambavyo vimo ndani, naona is too much for him. Sijui, labda inawezekana ikamsaidia ama ikamwacha kuwa safe kama ambavyo amekuwa siku zote, lakini nadhani amepata mzigo mwingine wa jinsi ya kudeal na maisha ya namna hii, tofauti na maisha ya mwanzo ambapo alikuwa ni mtu ambaye focus yake labda ni muziki tu. Sasa hivi unajipa stress pia kwa vitu ambavyo vinaandikwa kuhusu mwanamke wako.
Muziki tu.
Kuna point fulani nafikiri pressure lazima inamfikia pia Marioo.
Uhisi kwamba hicho ndio kitu ambacho kwa system ya muziki wetu Tanzania Marioo alikuwa anahitaji, kwamba tumekuwa tukisema kuna wasanii wakali sana, lakini ukiandika story yao hakuna impact yoyote, watu hawafuatilii kwa sababu they are so clean.
Yeah.
Yani watu hawafuatilii, lakini yeye sasa hivi Marioo story zake zinaenda kweli kweli, yani tofauti na zamani kabla hizi drama zijaanza.
Zinaenda kweli kweli.
Huoni kwamba pia hiyo inaweza ni advantage kwake?
Ni advantage, lakini hofu yangu ni kwamba of course kwa sisi watu wa content ni kitu kizuri sana, tunawish ya mambo yatokee kila siku, lakini hofu yangu ni kwamba
Wewe unamchukulia Marioo kama nini? Good boy sana.
namuona soft sana, good boy, lakini yuko soft sana kwenye haya mambo. Sijamuona of course, na wish nione makucha yake kwenye haya maswala.
Kwamba ataweza kuyahimili?
Yeah, kwa sababu zimekuwa zinamfuata hizo sometimes nyingi sana.
Anaweza.
Nimetolea mfano tu
Unajua hajawahi panic jamaa katika issue zote mpaka leo.
sasa, ndo tunasema hapo sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vitamlazimisha siku moja kureact, na anaweza kareact katika njia ambayo ikamshusha thamani zaidi au ikamuongezea thamani. Hofu yangu ndio hiyo
Mimi I'm telling you, nadhani katika watu ambao wamestart game vizuri ya kwenda hivi, akiwaangalia kaka zake kama Mondi na nani, nadhani Marioo yuko very clever.
kabisa.
Naamini kabisa kwamba hiki kitu kwake ni kitu ambacho hakiwezi kumshtua, na pengine he needed this, Kwa sababu otherwise ulikuwa unamwangalia Marioo kwenye muziki peke yake na unawaacha wale magwiji. It was only about Diamond na Harmonize, si ndio? Lakini kwa sababu tayari yuko kwenye ligi hiyo ya wale hitmakers ambao wako kwenye zile namba za Spotify, sijui kote unaona kwenye top 10 yupo pale. Kwa kwake Rayvanny alikuwa nayo yeye tayari, na Paula na FAHYMA na mahusiano yao. Alikuwa tayari kuna namna anapata hizo exposure za news vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Marioo kwake na amepata tena, ndio hivyo vitu vinaanza kujirundika tena, viko ma views kama hivi. Mimi nahisi kwa Marioo hata kama PAULA hayuko real hivyo, ambao hatuwezi kuthibitisha, mimi nahisi Marioo ana advantage zaidi na hii kitu pia.
Yeah, ni kweli.
Anayo, lakini nilichokuwa nakisema mimi ni kwamba unajua Marioo muziki wake ulikuwa unaenda tu hivi. Like ulikuwa unanyoka wenyewe, hauna mambo mengi, yani hahitaji si drama wala nini kutoa kazi.
Au na makando kando.
Alichokuwa na miss kama unavyosema ndio hivyo kwamba kuzungumza sana, unamzungumzia kwa lengo gani? Kwa sababu pia hata ukizungumza sometimes inaweza siwe na impact kubwa kihivyo au vipi?
Yeah.
Zaidi tu ni muziki wake ambao ulikuwa unaenda na mashabiki zake, aliweza kuchukua mashabiki wa ngome zote kubwa wanamkubali kwa sababu hana tabu nao. Lakini naona kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tuta enjoy watu wa content, lakini kwake yeye I'm not sure namna gani ambavyo wataweza kusurvive na haya maisha ya hizi drama ambazo zinatokea.
Yeah.
Is he ready?
Unajua ukiangalia kwa mfano kwa nini Harmonize, Diamond, Rayvanny na nani wanafahamika sana Kenya? Sio muziki peke yake.
Yeah.
Na kama umegundua Marioo sio kwamba anadiskasiwa sana Kenya, hata kwenye blogs yani ni mara chache kuta Marioo this, sio? It's all, ni kuhusu Harmonize, ni kuhusu Diamond, kuhusu Rayvanny, kuhusu kina Wema, Hamisa. Yani kuna mastaa fulani hivi Kenya ndo wako hot, si ndio? Lakini huwezi kuta wanadiscuss watu ambao huku ni wakubwa kule hawajadiliwi. Na Marioo kuna huko nyuma alikuwa kwenye hili kundi, japo sio kwamba tayari kashafika, lakini naona anaanza kuapproach huko kwa sababu ya hizi connections za PAULA, Kajala, sijui ni nini. Anyways, binafsi ni ngumu kujua anaichukulia vipi, lakini katika sura ya showbiz Marioo anahitaji kitu kama hiki, kwa sababu sio muziki peke yake ambao unaweza ukakufanya uendelee kuwa relevant.
It's good.
Tena ile inoge aje aachwe. Huko mbeleni. Itanoga sana. Afu asemu kweli kweli na yeye vile vile. Achambwe.
I see. Sasa hivi watu Chris hiyo anachokisema naziona sana kwenye comments. Wanamuonea maskini Marioo, sijui anajisikiaje.
Unajua ndio nasema Marioo anaonekana kama yuko soft.
Yuko, he's good.
Yani yuko soft.
Mimi nahisi Marioo nahisi kabisa he's really good.
Let's wait and see. Na natamani kuona makucha yake siku moja. Yani I wish.
Mimi nataka aachwe afu nini atafanyaje?
We mtu mbaya wewe.
Hiyo ndo kweli sio, akiachwa kidogo itazidi kunoga.
Usimtakie hivyo bwana.
Kama umeona tulikwambia kiko wapi, nampeleka pia. Umeona?
Wanasema katika hii showbiz hakuna publicity yoyote ambayo ni negative. Yote. Ndio maana Mondi asemwe vizuri, asemwe vibaya, anadunda kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaona?
Yeah.
Kama kalambwanda.
Kivumbi leo.
Asante sana wewe ambao umekuwa nasi kwenye recap hii hapa. Bila shaka kuna mengi umeyasikia. Labda pengine utajisikia kuna baadhi ya vitu tumeongea vitakukera, lakini ndio hivyo, vitu viko wazi, hamna kitu kipya ambacho tumekiongea. Ndio showbiz yetu na si kazi yetu kudiscuss au kujadili yaliyotokea. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kwa heri.